Jiulize una marafiki wangapi? Jiulize marafiki uliosoma nao primary unao leo? Uliosoma nao sekondari unao leo? Uliosoma nao chuo unao leo? Unaofanya nao kazi ni wangapi ambao unaweza ukasema hawa ni marafiki? Na mimi nimeona wakati mwingine kwenye matukio ya misiba hapa, kuna watu ambao wanakosa watu wa kuwaelezea kabisa, hawana watu wa kuwaelezea. Nikuombe Mungu akupe neema, jenga utayari wa kuguswa na maisha ya wengine. Usiguswe na maisha ya kwako tu. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia yule alivyo, yani tabia yake ilivyo, ana tabia moja mbaya sana. Yuko tayari kupanda juu ya mabega ya mwingine ili mradi tu afike anakotaka kufika. Yuko tayari kufanya chochote ili mradi afike. Yuko tayari kukuchafua, yuko tayari kukuumiza ili mradi tu yeye amefikia malengo yake. Haipasi kuwa hivyo. Unapoteza nafasi ya kuwa jirani mwema, na matokeo yake ni kwamba watu wanaokuzunguka watakukimbia, na tena hautakuwa jirani mzuri katikati ya watu wanaokuzunguka. Lakini vile vile ujirani mzuri hauwezi kuwepo kama hujiheshimu. Ujiheshimu na uwaheshimu wengine. Ujiheshimu na uwaheshimu wengine kabisa. Hakuwezi kuwa na namna ambavyo unaweza ukawa na ujirani mzuri na watu kama mwenyewe hujiheshimu na uwaheshimu wengine, uwajali wengine. Hakuna namna ambavyo unaweza ukajikuta una ujirani mzuri. Jifunze unyenyekevu, jifunze kuwaheshimu wengine, wakubwa kwa wadogo. Waheshimu tu, waheshimu tu, waheshimu tu, waheshimu tu, jinsi walivyo, waheshimu tu. Na panapo nafasi, hiyo mbegu itaota. Kwa hiyo jifunze hiki kitu, kitakubeba katika siku za kuishi kwako. Hauwezi kuwa na ujirani mzuri kama huna uvumilivu, kwa sababu tunaishi kwenye dunia yenye tofauti. Lazima ujifunze pia kuwa na uvumilivu, kutofautiana na watu, mawazo yao, fikra zao, ndani ya familia, nje ya familia, ndani ya kikundi, nje ya kikundi. Kinyume chake ni kwamba hautakuwa na majirani kwa sababu hauna uvumilivu. Uvumilivu ni mdogo, na matokeo yake ni kwamba watu wanaokuzunguka vile vile hakuna namna ambavyo wataweza kuwa na wewe kwa namna ya kipekee sana kabisa kabisa.